Kwa majina naitwa Nimo Yusuf, mimi ni mkaaji wa Kilimani. Hii abduction ya Malele Abdi Hassan imetustua pakubwa sisi kama jirani ama mandugu. Sisi Malele amechukuliwa ni senior KPR, yeye ndo alikuwa senior. Tunasema serikali ndo amemchukulia, alikuwa anapita risasi yote anashukishia watu mali, na saa hii serikali ndo wako ndani ndo wamemchukua, kwa sababu tunasema ni serikali. Hii mtu alikuwa mtu wa security na hakuna serikali yoyote, hata chief misho akuja aseme Malele ameenda wapi. Kwa hivyo sisi tunasema Malele abduction yake ni ya serikali, kwa sababu baada ya sisi tumeenda kupiga ripoti ndo wamekuja kuchukua bunduki hawa. Hawajajali na mtu mwenyewe, lakini walikuja kuokoa bunduki hawa. Malele ni mtu anasomesha watoto university, secondary, watoto dunia mzima kona. Tafadhali tunaomba, tuko na magavana, tuko na senator, tuko na women rep. Tunalilia hawa, tunalia usiku na mchana. Malele Abdi Hassan mahali ako, tunataka aregeshwe. Kama mtu ako na makosa, hakuna mtu afanye makosa. Hatuwezi sema labda ana makosa, hatujui. Kila mtu ako na maisha yake peke yake, lakini kama ako na makosa, Malele Abdi Hassan aletwe kotini, tumuone kotini. Sala anastakiwa, hakuna mtu atatoka na kuna kitu labda wamefuatilia wakaona ako na makosa. Hatuwezi sema ana makosa, lakini kama ako na makosa ni vizuri mtu akuje kotini aambiwe uko na hii makosa na hii makosa na hii makosa. Tungependa, wametustua pakubwa, serikali inakula watu, imekula watoto wetu. Sisi kama wamama tunalia, Malele Abdi Hassan arudishwe kwake.
My name is Shamim Abdullahi, and I'm also the vice chairperson, Ajuran Profession, the daughter of the soil, Burat County. We are gathered here this afternoon with a sad heart because we lost a brother. He was abducted, not just any random place, but he was abducted from his hometown. And I'm sure whatever happened, it has traumatized almost everyone. Almost everyone in this village. The kids are traumatized. Everyone who was close to him is traumatized. And we are demanding for answers. Because yesterday it was him, tomorrow it might be me, and the other day it might be the other person. And if it was the government who abducted him, we are demanding for the answers. You should follow the right criteria on which you abducted him. And Malele Abdi Hassan wasn't only a father, but he was a brother, he was a son, and he was loving to every one of us. He was among us. We are demanding for answers kindly because everyone here is sad. He was amongst us. And if at all, I'm not saying it was the government, but if at all it was the government, we're demanding for answers and you should follow the right criteria. He should be on court after 24 hours because that wasn't just a random arrest. That was an abduction. And if it was the government, they should follow the right procedure on how to abduct him or to arrest him. It wasn't just an arrest. So we are demanding for the answers kindly. Okay, as far as I'm concerned, he was the member of the NPR, police officer, so he wasn't involved in any, to say illegal theft, to say illegal business, or he didn't get any threats from anyone. So that was just a random arrest that we are aware of. If there was any, he could have reported. We have elders of the NPR, so there was no threat that was reported to them prior to that. So after his abduction, the police came for his firearms. After the report, actually, after we had the OB number, that's when they took the firearms with them.
Mimi naitwa Elias Adan Mahamud, ni chairman ya huyo kijana ambaye serikali wameenda naye. Malele Abdi Hassan alikuwa mtu ambaye anasaidia watu wale ambaye wako kwa town na wale wako ambaye badia mali ambaye watu wanaenda naye, wizi wanaenda naye, yeye ndio alikuwa anasaidia kurudisha, na alikuwa mkubwa wa KBR. Yeye mwenyewe alikuwa serikali. Sasa serikali Imeenda na serikali mwingine, yaani serikali ndani yake ndio wanaibana. Kenya uko uhuru kwa vitu tatu vile kubwa kubwa. Ya kwanza, uko na uhuru ya kuongea, na uko na uhuru ya kuishi kila mahali, na uko na uhuru ya kuabudu kenye unataka. Sasa mimi sijaona mahali Malele ambaye anaongea anatusi serikali, sijaona. Sasa sisi tumestuka, mtu alikuwa analinda mali yake, alikuwa analinda watu yake, na alikuwa kwa kati ya watu wake, ako na watoto. Ya hiyo serikali ambaye ameenda naye hawajakuja hata kusimamia watoto wale ambaye hiyo jamaa wamemchukulia. Waliiba yeye, lakini wakati walikuwa wanachukua bunduki walikuja nyumbani wakiwa wanajulikana. Lakini wakati ambaye huyo jamaa yetu ameibwa, hakuna mtu alikuwa anajua, na wanafunga macho.
So alichukuliwa saa ngapi?
Alichukuliwa saa 11 na dakika 20 akiwa ametoka town anaenda nyumbani yake hapa tu LMD, mwanzo mwanzo mahali ya kidogo bridge kabla hujafika. Sasa na hakuna mtu alikuwa hiyo area, na wakati ambaye walimshika Kenya, inasemekana ile serikali ambayo ilikuwa kabla ya Rais Ruto, walikuwa inasemekana watu wanaibwa sana, hiyo mambo itasimama.
So mnasema hakuna.
Lakini sasa hii inaendelea kwa kichini chini. Alikuwa na mama moja tu alikuwa anambeba
Kwa pikipiki
kwa bike na pikipiki. Wakati ambaye walimshika walienda naye, alipiga kelele, lakini yeye ni mama, hata kama alikuwa mwanaume hakuna kitu anaweza fanya.
So pikipiki imepotea ama iko?
Iko pikipiki aliwacha mtu.
waliwacha hapo.
Sasa hakuna kitu ambaye inasemekana serikali hajui. Tukisema serikali hakuna kitu hajui, hiyo inamaanisha serikali hafanyi kazi yake. Lazima hiyo serikali inajua, na tunaomba serikali kama kuna uhuru na kama kuna huruma kwa hiyo ndani ya serikali, kijana yetu arudishwe, aendelee kazi ambayo alikuwa anaendelea kwa kusaidia jamii na kusimamia watoto wake na familia yake.
By name, I am Hassan Absalam Barre. I'm also the Secretary General Ajuran Professionals, and we are here today to give a press briefing about our brother who is missing, Malele Abdi Hassan, who is also my brother, is missing and has been abducted. So we are here today because Malele Abdi Hassan, who is also my brother, was abducted in LMD on 20th around 5:30, and we don't know who abducted him. People who came with a private vehicle and they were masked up. They picked him from here. We don't know where they have taken him. We don't know where he is. And we have no information about him up to date. That's why we are gathered here today to ask if there is anyone who is aware where our brother is, be it the government or whoever it is. We are demanding answers. We want to know where Malele Abdi Hassan is and who took him and why. We are living in Kenya. We are Kenyans. And in Kenya, we have a constitution that protects us. It is very, very unfortunate and very sad that the government that has sworn to protect the constitution and the people of Kenya being the same people breaking the law and also putting the lives of the Kenyans in danger. For example, if I draw a reference from the Constitution of Kenya, Article 29, freedom and security.
Constitution of Kenya guarantees us freedom and security, that every Kenyan has a right to be secure, and every Kenyan has a freedom of movement, of speech and everything. And abduction is not allowed in the Kenyan constitution. Arbitrary and torture, all those things are not allowed in the Kenyan constitution. If someone has committed a crime or has broken the law, the government is supposed to arrest that person and tell that person why he is arrested and take that person to court within 24 hours after arrest. But our brother is missing. We don't know where he is. We have no knowledge of whereabouts. And if it is the government that has him, we are asking our government, please, if our brother is suspected of anything, let the government follow the right procedure, bring him to court, and let his family know where he is. Because now, if the government has him now, it is no longer a government. Because it is terrorists who kidnap people, not government. And according to Kenyan Constitution Article 49, every arrested person has a right. Right of an arrested person. You have right to have a lawyer. You have right to be told why you are arrested. You have right to be taken to court after 24 hours. So, in simple terms, we are gathered here today to ask where Malele Abdi Hassan is, who has him, and if it is the government, we are demanding the government to bring him back to his family or bring him to the police station, and if he is suspected of anything, to be taken to court. Because lastly, according to Kenyan constitution, nobody is guilty until proven by court of law. So let the court prove if someone is guilty, not government authorities who abduct people. We don't suspect government authority. I'm talking about the government because it is the mandate of the Kenyan government to ensure every citizen is protected. And there is nothing that happens within this country. For example, an abduction for 4 days and the government agencies are not aware. And if it is not the government, we have reported to all the government authorities that are supposed to look for him. Nobody is talking about it, and nobody is doing even an investigation.
So you have an OB number.
Yes, we have reported, we have an OB number, we have recorded a statement in DCIO and in Isiolo Police Station.